Wapenzi watazamaji, mimi ni wenu Valerie Akinyi. Leo nawaletea kipindi yetu ambayo inajiita, leo tunataka kuongea about topic ya relationship. Na before tuongee relationship, hii podcast yetu inaitwa Hera. Kama hujui meaning ya Hera, enda uka Google. Hey, ni very important kujua meaning ya Hera juu ni kitu tamu sana. Na before tuende kwa topic yetu ya leo, niko na my co-host ambaye watajiintroduce peke yao. Wacha tuanze na my beautiful lady here. Introduce yourself.
Karibuni, kwa majina naitwa Nyar Chief.
Okay. Anaitwa Nyar Chief. Hiyo tu jina, sawa tu. Niko na mwingine atajiintroduce ye mwenyewe, my beautiful lady.
Hello, amazing people. Welcome to Hera Podcast. My name is Nyarawasi. If you like, you can call me Valerie.
Wow. Umesikia tu majina. Hey, beautiful ladies leo wanataka kuongea about relationship. Kama hii relationship sijui ilikuhurt, sijui ilikufanya nini, ama bado kuna venye unaona iko BA. So, wacha tuanze na Valerie atuambie ye hii relationship anaona aje. Val Nyarawasi, wacha nitumie hivyo. We ukisikia relationship, yani mapenzi, uhusiano, ni nini inakuja kwa mind yako?
Laana.
Ati ni laana. Unaweza fafanua ni laana kwa nini?
Mapenzi ni laana.
Hey, hiyo ni kali. Ni laana juu ya?
Ai.
Tuambie, watu wanataka kusikia.
Hadi mi nataka kujua.
Kila kitu inakupea stress, kila kitu inakusumbua akili, hiyo ni laana.
Sawa. So, unataka kuniambia hii story na mapenzi ni laana?
Ah, relationship ni laana bana.
Oh, kumaanisha ilishakupea laana fulani. Yaani ilikuramba,
We, mapenzi. Ah, zi, mapenzi.
ilikutandika ukatandika.
Hiyo kitu ni laana kubwa. By the way, unajua relationship imefanya so far watu wenye sahi wamekufa juu ya mapenzi. The reason why nasema ni laana. Watu tu wamekufa tu ile kuuawa juu ya mapenzi. Imagine wako wengi.
So, mapenzi ndio inaua ama ni mtu mwenyewe ndiye anaua?
Mapenzi ndio inafanya watu waue. Huwezi ua mtu kama humpendi.
Lakini unajua kitu yenye kama unapenda, tuseme unapenda hii nguo yako. Unajua utaitunza, hata huwezi taka pasi ichome.
Ndio utaitunza, lakini inaweza kuwa ni nguo yako unapenda na mnaing'ang'ania. Sasa instead of yule mtu mwingine anaenda nayo, heri hata uichome, nyinyi wote muipoteze.
Yeah. Mlose nyi wote.
Hapana, hiyo kwa kuua hapana. Kama kitu haiwork.
Ah, ah, mimi sikuachi. Ah, ah. Hey, tuna force, ikikataa tunauana. Kwani?
Hapana, kuua si poa. Labda huyo mtu si wako, labda kuna mwingine pale.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Okay, wacha tuulize Nyar Chief atuambie, ye akisikia hii uhusiano, ukisikia hii mapenzi, ni nini inakuja kwa mind yako? Ni nini unaielewa kivipi?
Hey, mi nikisikia mapenzi is something confusing, yani haieleweki. Haina mwelekeo.
Aje?
Ya, ni kitu haina mwelekeo. Hauwezi describe meaning yake.
Oh.
Ya, ni kitu yani haina mwelekeo.
So watu wanaingia kwa kitu hawajui ama unatry kusema?
Sa mapenzi ni kitu yenye acha tu niseme. Ni kitu yenye ukianza inaweza kuwa ni poa, ukimalizia unamalizia vibaya. Ndio hivyo vile Val amesema Nyarawasi unaweza imalizia na kifo. Unaelewa? Sasa ni kitu yenye mimi kwangu mapenzi haieleweki. Sijuangi definition ya mapenzi.
Lakini unajua mapenzi si ya kuua. Kuna kuanga na mtu kukua obsessed, kuna kuanga na infatuation na kuna kuanga na love. So hizi vitu tatu lazima ujue ni gani. Juu mapenzi mtu ukipenda, kama sahii umependa mamako sana, juu kila mtu hupenda mama yao. Unaweza ua mama yako?
Unajua sasa mamangu mimi siwezi mua.
Unaweza ua mtu anachezea mamako.
Yo, that one now.
Lakini sasa huwezi ua mamako. Sasa unaona mapenzi na
Unaweza ua mtu anachezea mama yako.
Mama yako.
lakini sasa mi hapo kwa kuua naye hapana. Kwa kuua, kama relationship haiwork, just walk away.
Anamaliza mtu.
Utapata mwingine. Juu to me, lakini mapenzi inarambanga mtu. Inakutandikanga.
Hey, inakutandika mpaka unajiuliza, mpaka unajiona. Kwanza first kitu unajua na mapenzi, ukipenda sana. Juu kama kwa Biblia inatuambia si hatufai kupenda, lakini tunajikuta tumependa. So ile wakati unapendanga sana, nakuambia, hey, inakupiganga, inakutandikanga vizuri.
Umependa.
Yaani mpaka unashindwa. Unaenda unajiangalia kwa kioo. Kwani nakaa aje? Kwanza utaona wewe si self esteem yako inarudi chini.
Inarudi chini.
Yaani unaona ni kama ufai. Unaona ni kama huyu mtu anakubeba aje. Lakini hatufai kujiuliza hivyo. Juu kama huyu mtu hakupendi, kuna mwenye anakupenda pale. Kitu yenye tunakuanga nayo ni kuforce issues.
Sasa nikuulize, ka unaona huyu mwenye anipendi, alinidanganya ananipenda, nikaacha huyu mwenye alikuwa ananipenda, nikapenda huyu. Sasa huyu mwenye alikuwa ananipenda pia ameniacha, sasa ule mwingine pia yuko. Sasa ndio unasema unajikuta uko low self esteem, unajikuta peke yako.
Sasa kitu yenye mtu anafanya, usiingiange tu in love because unaingia in love. Lazima uangalie. Mi nasemanga usipende na roho.
Valerie, you're not talking about love. Hiyo yako, huwezi control mapenzi. Hiyo ni kitu tuelewane. Huwezi control vile utapenda mtu. Hiyo huwezi. Ati sasa, let me just go there, naenda kumpenda nusu. Huwezi penda mtu nusu. Is either upende mtu ama ukose kumpenda.
Ama uachane na yeye.
Ni side mbili. Is either upende ama uache. Ama unless nyinyi wote hamjui ni nini mnafanya. Mnacheza game ama nyinyi wote hamuelewi mapenzi ni nini. Ni mapenzi gani mnaongea?
Ama mko contract.
What are you doing you two? Mnachezeana akili, hapo hakuna mapenzi. Huwezi control vile utapenda mtu.
Okay, unajua mi kitu nasemanga watu wengi kwa infatuated wanadhani ni mapenzi. Infatuation inakupelekanga mbio. Hii mambo unasema mtu kuua inakuanga ni obsession. Mtu ni kama ako obsessed na someone. Is not love. Love huwezi fanyia mtu mabaya.
Hey.
Na unajua kama we women ama ladies tunajuanga mtu anatupenda. Ni kuignore tuna ignore. Kuna kunga na kasauti ndani yenye inakwambia huyu mtu atakaa nampenda but ako hivi na hivi na hivi. Penda, lakini usikuwe mjinga.
A question, a quick one. Unajua aje mtu anakupenda?
You can feel.
How?
Love ni connection.
How?
Utajua tu mtu unaona damu inakuanga connected.
Connection gani?
Mtu mwenye anakupenda venye nimesema, we ladies tunajuanga huyu mtu atupendi. Tuna ignore in the name of ata change, in the name of wacha ni make atanipenda, ama ile ya nini, with time atanipenda, ata change.
Instinct. Atachia.
Hakuna kitu kaa hiyo. Mtu kama love ni connection to me.
What is love?
You connect with someone because unajua kama mja connect amwezi penda na amwezi kaa pamoja.
Connection.
Alafu another thing ni ingekuwa love si connection ama love si kitu yoyote, dunia yote tungekuwa tunaenda na kila mtu. But sasa because unaweza pata chali pale ni mwansa, but huwezi, unaweza mpenda tu kama brother, si kama hiyo ingine. Na mtu mwingine ako pale na unampenda kama lover wako. So love si ya kila mtu pia. Huwezi penda kila mtu. Kama sahii ladies wengi tunaendanga juu ya pesa. Tunaona mtu ako na pesa, hiyo ndio mapenzi. Juu tunasema heri tulie kwa Range Rover than kulia kwenye baiskeli.
Ebu, unaona hapo kwa pesa.
Unaelewa?
Ebu inafaa ufanye tuwe. Sasa tunaona unapenda pesa. Tunapenda pesa.
Watu wanapenda pesa.
So what do you mean? Nipende mtu mwenye hana pesa ama?
Hakuna mtu apendi pesa.
Yeah, kila mtu anapenda pesa.
Kila mtu anapenda pesa. That's why hata huyu mwanaume anaamkanga asubuhi akienda kazi, anaenda kutafuta pesa.
Akienda kazi.
Exactly. Lakini sasa we ladies tunataka huyo mwenye anaamka anaenda kutafuta pesa, hatumtaki, tunataka mwenye ashatengeneza, mwenye ako na ile pesa mingi yenye unaona. That's why unasikia acha ulie kwa Range Rover than kulia kwa baiskeli ama kukula nyama kwa baiskeli, unaelewa? Hiyo ndio maana tuna going wrong. Tunawacha the right person, tunaendea the wrong person in the name of tunataka do. Do ni kitu inakuja na inaenda. Pesa ni kitu haikaangi, pesa ni mgeni. Itaingia leo na kesho itatoka.
What I know, as ladies, we are not supposed to love. We are supposed to respect men.
Yes.
That's why unapata
To submit.
wamama wetu wa kitambo, our great great whatever, au mama wa kitambo, Ulikuwa unapata mtu amekuja maybe kutembelea hata dadake na ni hivyo anaenda akioleka. Ulikuwa unapata mtu ana like unashikwa, actually walikuwa wanavutwa.
Yeah.
Unavutwa na unaenda pale na unaoleka na mnakaa. In fact hawako wanaenda. Love is something that grows. Huwezi kutana na mtu that leo sasa nimekutana na mtu na feel kuna some connection. Feelings maybe zinaweza kuwa tu feelings za you want to have someone. Like you unaelewa what I mean? Like you want to have someone. Una the same feeling. By the time unataka uko na hamu ya kulala na mtu, utafeel ni kama huyu mtu unampenda. The moment mshamaliza whatever you wanted to do, itakuwa imefanya nini? Itakuwa imedisappear.
Hiyo ni last.
Love ni kitu, it grows na pia huwa inaisha. That's why unaweza pata mmependana na mtu like true love, but inakuja ina fade pole pole mpaka ifade ifanye nini? Iishe totally. Unaweza pata mtu mnakaa the way wa mama wetu wa kitambo, they were being forced to get married and wanakaa mpaka hiyo love igrow igrow mpaka waanze kupendana sasa ya ukweli mpaka ikue.
Okay, kitu nasema na agree nayo, lakini again unaona
We don't understand the meaning of love, but we live.
of love. But again unaona kama watu wa kitambo, wacha hata tuongee, wacha hata wa mama zetu, mashosho. Unajua kwa nini walikuwa wanakaa kwa toxic relationship? Because ile culture ilikuanga ni ukisha umechukuliwa kwa mtoni, umeenda umeolewa, ni hivyo. Either you want this man or you don't want this man. Hata kama unapigwa, unatandikwa aje, utakaa hapo.
Ile wako poa.
Hapa kuna sasa hii at least tuko kwa modern nini, unachagua, you have ile right yako ya
Unachagua.
You know, the modern thing has complicate everything.
kwenda kwa mtu unataka.
In the Bible inasemwa the moment you engage yourself with a man sexually is your husband.
Yes, is your husband.
Unaona? The moment umeengage sexually, your spirits are connected.
Yeah, I know that.
So inakuja inatupea so many. Unaona watu wa kitambo ulikuwa unakaa hapo because already you have engaged yourself sexually. Ikumaanisha that person is your husband.
Yes.
So unapatanga sisi msichana umeengage yourself with 10 men. Spiritually umebeba spirit zao wana wote. You will never settle in a marriage kabla uende ubreak those spirits zenye unalala nao.
Exactly. Yeah, kudivorce with them. Yeah, hiyo nayo ni ukweli.
Lazima uende kwa altar uvunje that altar.
Yeah.
So understand mapenzi aina gani unataka.
Yeah.
Pia kuna watu hawahitaji mapenzi, watu kama sisi, we don't need love.
Me, I need love because love ni very important.
Mnajipenda.
Sisi we don't need love.
Love, me I need love. Me love naye nita support love. Juu love ni everything.
Me too.
Wacha hata hii relationship ya mwanaume na mwanamke.
Love is not everything. Unless agape love, agape love.
So love.
Lakini hii sasa as we are talking about sasa hii a woman to man relationship. Sisi hatuongelei agape, hatuongelei ya Mungu.
Mimi I will fall in love. Me I will fall in love. Hata kama ni mara 50, I will fall in love.
Me too.
Hakuna siku yenye nitaacha kufall in love na ni kitu yenye tuliletewa. Again, kitu yenye iko yenye nilikuwa nataka kukurudisha nyuma kidogo. Unajua sahii, kitambo mama zetu hawakujua rights zao. Kitambo ilikuwa ni mwanamke hafai kuongea. Ni mwanaume ndiye anaongea.
Ndio naongea.
Lakini ukipata sahii at least tumefundishwa, tumekuwa mentored, tunajua we have our voice. We can talk. We can raise our voice wa wanaume watusikize. Unaelewa? Hata kama ni mbaya bado kuna wenye wako na ile mentality mwanamke hafai kuongea, hafai ku. Kitambo hata kwa church, unapata churches zingine mwanamke kuna side yenye anafaa akae. Hafai kukaa side fulani, hafai kukaa kwa kiti, wanakaa chini. Unaelewa? Akiwa hawezi kupreach kwa madhabahu because wanaona ni a woman. So kitambo women walikuwa wananyanyaswa sana. Lakini sasa hii ni yenye tuko. We know our rights. Tunajijua. Unaenda kwa soko, unatafuta ile kitu yenye unataka.
Kabisa.
Tukiacha hii mambo na pesa and all that. Unaweza fall in love na mtu mwenyewe, hata unaweza kuwa kismat wa huyo mjamaa. Labda ana ile pesa mingi, lakini the time unaingia kwa life yake, kila kitu ina change na ina grow na mnaenda sawa.
Inafunguka ya.
So venye tu unasema love ni kitu ni wide na tujui about it sana.
You know, it is a connection yenye inafaa nyinyi wawili mnaifeel.
Yes.
The moment nimekuja sasa mimi na feel tu ni kama I really love this guy. Na huyo is not feeling the same thing.
Yeah, I know.
So it will not work.
But hiyo yenye unaongelea ni crush. Na trust you, mimi kitu yenye nilifanya nini nikajua. Unaona wakati umecrushia mtu, hata huyu mtu mahali amecrushia, hata kama si the same percentage, but kuna kaile ka ouch. Iwezi kuwa too flat.
Lakini lazima ianze na crush.
Yeah.
Mapenzi ndio ikuje sasa muibuild. Is a feeling that grows. Love is a that's why unapatanga mtu anakuambia, unaona, like unapata anastay na dem kwa nyumba, lakini anakuja anakuambia yule dem hata simpendi, ni vile tu juu ako na mtoto wangu. Unaona?
That's a lie, number one.
Ni vile tu juu ako na mtoto wangu, that's why niko naye hapo. Hata simpendi.
Na hata simpendi.
Lakini in reality, day by day wanakaa together, they are staying together, they are sleeping in one bed.
Exactly.
That love grows.
Na wanaku
Unaona kulala, by the way. That love ina grow pole pole. But lazima ianze from somewhere for it to grow to somewhere.
Yeah. Unajua one thing, ladies. Mwanaume wote akikuja kukuambia ati anaishi na bibi yake na mpendi, that's a lie.
Asi bibi dem, ati unajua nakaa na dem mwingine huko hivyo, ni vile tu sasa alinishikia mimba, sasa nikashindwa nitafanya nini.
That's a lie. Kama aliwekewa gun.
She's just there because of a girl, because of a baby.
Kwani hii ya baby si you can, unaweza raise mtoi hata kama mko pamoja.
Don't.
Mi kitu nasema, men please stop lying. Kwanza ladies, mtu wowote mwenye anakuja, kama mtu akiishi na mtu kumaanisha ni wife wake. Juu hata Biblia inatuambia wakati mnaishi pamoja, huyu ni bibi yake na nini. Hata kwa law ya Kenya, mkiishi na watu ni 6 months ama ni 3 months, huyo ni your wife.
In the Bible, as long as you may engage yourself sexually, that one is your husband.
Mmeengage, yes. Law yetu, law ya Kenya inatuambia, constitution inatuambiaje, ukiishi na mtu for 6 months ama 3 months, huyo you are married.
You're married.
So huyu mtu tangu mtoto, tangu apee huyu dem mimba, wazae, mimba mtu beba 9 months, kumaanisha ni wife.
Saa zingine walikuwa wanatembeleana.
Asikudang, no, whichever the case. Usicompromise things. Kama hataki huyo dem, si aenda mwache.
Kuna wengi by the way wanadanganyanga hivyo wasichana. Ati unajua nakaa tu na huyu msichana juu ya mtoto wangu lakini simpendi.
Yes. Na wewe pia unaingia box.
That's a lie, a big lie.
That's a lie, a big lie.
Huwezi lala kwa bed na mtu hupendi in the first place.
Yeah. Yeah, uwezi. Alafu atakuja, apate kitu anataka, alafu shwi. Ameenda. Unabaki ukianza, hey.
Usinifanyie.
We, hebu tuongee.
Hit and run. Hey.
Eh?
Mi sina la kusema, I'm just listening.
Hakuna, lazima tuambie.
Ai, lazima tuambie bana.
We ni kama ulidanganywa, si ndio?
Hey, mi sijadanganywa bado.
Okay, we ni bado ni ka baby girl, lakini kuwa careful na hao. Hata yule mwenye uko naye mwenye unaona ni tall, dark and handsome, my friend, inside maybe si handsome.
Hawa watu nakuwa tuna wengi tu ndio ujue.
They are wicked.
Inside si handsome.
Oh, Nyarawasi unakuwa na backup?
Yeah, lazima kuwe na backup. But the beauty belongs to, inaitwanga aje vitu?
Hapana, hiyo ni cheat.
Yes, the beauty.
Yeah, hiyo kitu kaa hiyo. Lakini you just have them as many as you can.
Lakini kitu kingine,
Mi nitakwambia hivyo, hawa wanaume, have as many as you can.
lakini usikue cheater.
Hapa hakuna cheating.
Si kukuwa cheater.
Hiyo ni
Lazima ukuwe na backup.
Saizi
Like instead mtu akufail. Hata hizi unapata token kuna stima lakini kuna ile solar,
generator
hey.
lazima at least stima ikipotea unaweza kuwa na solar inakuback up.
ana back up.
Oh, hey, okay. So mnataka kwa msichana lazima kuwe na kupanga line.
Obvious hadi wanaume wako na backup. So it's a 50-50 thing.
No, no, no.
Wanaume nao yao ni normal.
Aye, they have backups.
Yao ni normal, ya wanaume ni normal.
What do you mean normal? What do you mean normal kukuwa na wanawake wengi?
Men is normal.
It's not normal.
Yao ni normal.
It is.
It's not normal.
Men are allowed to marry as many as they can.
Don't compromise these things.
Men are allowed to marry as many wives as they can.
As possible.
Allowed with who?
The Bible.
Even in the Bible is allowed that. Even in Kenyan.
Wapi? Na the Bible inatuambia rib ilitolewa ngapi? Moja. Yenye iliumba Eve. Hakuna mali zilitolewa zikapangana hivi. Ikaumba Eve. Ile kwani Eve ni mmoja? Adam si mwanaume ukuanga na ribs hii 7 huku ni 6. Kumaanisha hii 6 juu inafaa ikuwe same.
So hii moja ilitolewa nilitengeneza Eve.
Unaweza pata, hapana, hapana.
Hakuna mali zilitengenezwa kama 50.
Unajua lazima tutukue na huruma. Maybe rib yangu alikufa hata kabla nizaliwe. So, mpaka nifanye nini? Sinachukua rib ya mtu jameni. Ai.
Usichukua rib ya mtu.
Unaona tu hapo. You just hanging there.
Unachukua.
After all, ribs doesn't work.
Lakini hata God anajua, jua Biblia inatuambia ati uki nini bwanako ama wife wako akikufa ukiwa mdogo, unakubaliwa kuremarry. Unaelewa? Kumaanisha God anajua ni nani rib yako huyo mwingine. Si ati unaenda unachukua ya mtu.
So, unaona sasa hiyo ni poa.
Unachukua, hautajua. Like you will not know that sasa rib wangu amekufa. Lakini maybe in reality hayuko.
Oh, si ati amekufa mlikuwa mmeoana akakufa
Hapana.
Amekufa tu, amekufa.
ukazika.
Haujui, haumpati.
Ah, ni patient.
Not now.
Kitu yenye ni kwa patient.
Hakuna.
I think hatunanga hiyo, hatunanga chills.
You can wait too long na maybe alishapita.
God's time is the best. Hakunanga cha too long kwa God. Hakunanga cha too.
Unaweza ngoja na kumbe alishapita. Hayuko. Alishakuja hadi akaenda.
Ni nini lishapita?
Yani alikuja akaenda yuko.
Alikuja akaenda aje? Kumaanisha uliletewa hivi, wewe na maringo zako ukaacha ika.
Maybe maringo, maybe alikuja tu mkadate akaenda, kumbe yeye ndiye alikuwa rib, unaona?
Maybe. Maybe alikuja hivyo hivyo.
Unajua hakuna mtu wako ni mtu wako ataka itateka 100 years.
So hakuna mwingine anakuja. No, hakuna mtu aisee, hapana.
Mtu wako ni mtu wako.
Tafuta mpaka upate. The moment unatafuta, sasa mimi sasa nangoja rib yangu nimekaa.
Mungu aniletee.
No. Tafuta mpaka time utampata. Utamtafutaje? By dating au hizi ribs za watu zingine hizi. Yeah, you have to date these other ribs to find your rib.
Unajua kuna you mean you want to be destiny waster?
Okay, huwezi tu kakaa tu ati sasa let me be single. Sasa unangoja rib yako. How will you know that this one is my rib? You have to try to know.
But
By trying, meaning you're messing with the other people's rib.
in a godly way, you will know. You will know you are rib.
Hakuna. Ingekuwa in a godly way, sahi hakuna ile ndoa ingekuwa iko in a mess.
That's why nilikuwa nasoma juu.
Hakuna ile relationship ingekuwa in a mess kama unajua huu ni rib yangu. Kila mtu angekuwa
Because tuna rush.
Kila mtu angekuwa na Mr.
Hatungojangi the right one, tuna
Right.
no way.
rush. Tunaona tu bora tu amedunga fiti.
Unakaa di mwenye anasema mimi nangoja mtu aniletee bwana, lakini all along unashindanga kwa nyumba. Unataka Mungu amlete
Okay.
Se unaweza
akwambie this one is
Sasa huyu
toka hata uende.
your rib.
anasema, huyu is like sasa anasema, host anasema, sasa amesema tuna wait. Sasa is like sasa anajaribu kusema sasa Mungu atakuja alete huyo bwanako kwa mlango, anok mlango, akwambie baby girl nyar chief, here is your rib.
This one is your rib, baby girl. Love this. No way. Onge.
Go on.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Kitu namaanisha venye Nyarawasi alikuwa anasema ati saa zingine maybe ulipitana na riba and all that. Ndio nasema in a godly way, yes, huwezi kaa tu. Na tena sisi hatuko allowed kukatiana, si ni ukweli? Ni wanaume ndio wanakuja wanatukatia.
Ai, mimi nakatia. Mimi nakukatia. Ai, unaweza kuwa wewe ndio rib yangu na una waste time. Hapana, mimi nakukatia.
Anaogopa kuongea.
Maybe rib yangu ni bubu aongei. Ai, hapana, mimi nakukatia.
Unasema una chills, we ungoji.
Mimi siwezi.
We bora imekubamba ni nayo nayo.
Inaweza kuwa rib yako ni bubu. Unangoja
We
Oh.
kuja kukatie. Hapana.
Unaenda nayo.
sasa utakatiaje bubu na unaanza aje?
Unaweza signs. Naambia tu kuna venye mimi, eh? You just do signs.
Leo mmenibamba.
But by the time umeenda kwake ashajua, ataanza kusmile smile, unasema ha, huyu nimepata eh.
Unajua kumbe huyu ndio rib yangu. Utakaa patient mpaka lini? You will die. You will die single.
Yaani nyinyi hampendi kucheziwa.
Hey. Ni aizi.
Venye kucheziwa ni tamu.
Mimi nikikumark, aya, woi.
Ha?
Unapita nayo.
Okay.
Mi siwezi ngoja. Rib yangu mtu mwingine achukue. Napita nayo bana.
Nyarawasi umenibamba leo. Wala chills. Lakini mimi hiyo ndio sinanga.
I mean, siwezi kuwa na chills.
Mi hiyo nini? Mi hiyo guard sina. Sijui watu hutoa wapi. Mi siwezi.
Mimi rib yangu mimi nakutafutia.
Mi naweza kuwa nakupenda lakini chini ya maji na hata sitaki ujue. Hiyo ndio shida yangu.
Unakula kwa macho hadi mimi.
Utaumia. Let me tell you.
Unakula tu kwa macho.
Ona, utapenda mtu but yeye bado haja notice. So, mko naye close, anakuja analeta dem mwingine. Anakuja sijui amefanya nini. Like hakuoni in the picture. My friend, utaumia. Hey, wo, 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 wo.
Umeleta kitu poa sana. Hebu nikuulize. Huyu mtu mi naonanga ni kupretend wana ignore. Juu ukipenda mtu, huyu mtu lazima atajua. Ni kuignore na ignore, si ati ajui. Kwanza men they know.
Unatajua tu nani ananicrushia.
Kama mwanaume anaweza kukukatia na ashajua huyu nitaoa, huyu naye ni wa kwenda naye, they know for the first time.
Yenye anakuona hivi, anajuanga. So kama umemcrushia, lazima yeye pia anajua kidogo, but ana assume things.
Ladies know how to pretend. Msichana anaweza kakupenda lakini hautaijua na kupenda. Kwanza atakuita hata bro, atakuja hata kuite bro sasa, lakini in reality ndani nayo anakuona different.
Anakupenda. Sasa huyo ni mimi. Alafu kitu ingine ni umecrushia mtu, alafu ananuki beshte yako. Anakuambia si ni hook na ule beshte.
That's why sina chills. Mimi nakwambia kabla uende best yangu utakuwa umejua.
Unaenda straight.
Na itabidi tu unamwambia tu,
Na wewe ndiye anakutuma.
Mimi nakwambia.
Wewe ndiye anakutuma.
wewe ndiye anakutuma.
Siwezi ngoja.
Imagine.
Siwezi ngoja.
Unaumwa lakini hakuna what to do. Unaenda tu
Mi siwezi kubali kuumia. Hiyo kuumia ndio sasa mimi siwezi kubali.
we sasa we
Mimi nakwambia ujue tu. Sasa hata kama umeendea best yangu, but at least you know. You will try to hide kidogo.
So unaenda unamwambia aje, yo mimi naenda kutaka.
Kwani I like you.
Unaenda unamwambia hivyo?
wa alafu akureject.
Kulike mtu ni tofauti na kulove mtu. It's okay. It is okay.
Hizo
Even Jesus alikuwa rejected. It is okay to be rejected.
Hiyo uchungu yenye utakuwa nayo.
It is always okay.
utakuwa utafeel vipi?
It's better to be rejected. At least you will know your stand
But umesema ukweli.
At least you tried.
than uko hapo sasa we uko tu unampenda lakini yeye unaona tu aki. Imagine.
Wewe ndo unakuwa connector.
Kwanza nakwambia Val, siende tubaie maji pale chini.
Imagine.
Never. Siwezi kubali hiyo joke.
Ama kuna hoteli, si kuna hoteli ingine inauzwanga chipo mahali.
Hebu nitakujenga.
Eish, eish.
Never on earth.
Inakuhit.
Mi siwezi hiyo joke.
Inakuhit mpaka unashindwa we. Okay.
But mi husema it's better to express how, like your feelings to someone. At least ajue. No. Maybe ye pia alikuwa na the same feelings.
Na alikuwa anaogopa.
Actually, maybe ye ndio ribi yako lakini mnaogopana.
Kwani kuna wavulana hawajui kuongea?
As a lady uko na courage. Wengi.
Kuna wavulana hawajui kuongea?
Wengi.
Lakini in real sense wacha tu mwanaume a make first move.
Hey, mi na make.
Wacha tu mwanaume a make that first move.
Mi na make.
Hata kama inakuuma aje, wacha tu yeye akuje, wacha tu akuje kwanza ndio utake hapo.
Wewe ngoja tu.
Akukatie kwanza ndio sasa utake over.
By the way, Val anaweza ona uko desperate.
Let me tell you, hapana. Kuna watu najua, this is a true story. Kuna watu nawajua, sahi wamekaa in marriage more than 7 years. Na wako waikatiana.
Yeah, hiyo pia ina happen.
They just met up and sijui walienda ulevi and things happened and na hadi sahi wako and wanapendana.
Huyo alipata ribi yake. Huyo alipata ribi yake.
Lakini ni wachache sana ndio ina happen hivyo. Juu unapata kama nilisikia story ingine, ni actually ni a friend of my friend, a friend to my friend. So huyu dem alihookiwa. Sa alikuwa anafanya kazi inda. So hiyo siku wakaamua wafanye nini, wa meet Doni. Kupatana Doni mpaka leo. Sasa hivi kuna watoto watatu. So vitu kaa hizo zina happen.
Hizo vitu za huko bado kwanga.
Mi nilishangaa.
Oh.
Mi even my best friend, my deskmate kwa shule walipatana FB. Sasa hivi wako na watoto watatu na wamefungua nini?
FB nayo. Wanaume wa TikTok ndio wabaya, lakini wanaume wa Facebook bado.
Na what if kama ribi yako iko kwa TikTok?
By the way,
Naombanga daily Mungu siyaiweka bibi yangu TikTok.
Kwani TikTok iko na shida gani? Hii TikTok iko na shida gani?
Wale ni washerati TikTok vibaya sana.
Ah, hapana. Kumaanisha ushapata mwingine ikakukata roho.
Ikamkalia.
TikTok? Ribi ya TikTok hapana, acha scam kubwa sana.
Ni scam. Ukweli, na venye naona ndio huko kuna unaweza angukia Alejandro.
They're not cool. No. Wapi? Tengeneza pseudo account. Mtafute saa 6 usiku live. Hey.
We,
Utabaki single that day.
ukweli. Kumaanisha kwa TikTok hakuna Alejandro.
Na TikTok hakuna mapenzi actually. Don't.
We, okay.
Unless muagree sasa mkishapatana, because okay, watu wanaweza meet anywhere. So mkishapatana mnaweza agree sasa tufanye hivi kababa. Hii TikTok maybe haikusaidii ama iwaletei pesa. Kuna tu watu like wako tu hapo kwa usherati ama for fun. So unaambia sasa acha tu delete account zetu. That's if kama atakubali nyinyi wote mtoke TikTok mwende mtengeneze ndoa. Lakini ati mko pamoja lakini mtu ako TikTok mwingine ako TikTok huku kashanga.
Na si ndio sasa ni fun. Sasa tuki close account zetu na labda ndio inatupea do.
Okay, that's kama amtengenezi pesa TikTok, but kama mnatengeneza nyinyi ni timu ombaomba TikTok pia ni sawa tu,
Oh.
Sasa nyi wote pia si hapo pia usherati itaingia.
is allowed.
Okay.
Usherati nayo.
Hii timombaomba itabidi tukatie leo hapo.
Hapo bado itaingia. Uko TikTok.
Wapenzi watazamaji, Leo umesikia udaku. Nakwambia udaku leo imechacha.
Tulikuwa tunapiga udaku.
Ilikuwa imechacha, si ndio?
Ngoja, hiyo ni udaku.
Si ni mshene.
Hiyo ni udaku.
Hiyo ni udaku.
Ah, hiyo si udaku. Ah!
Hiyo ni fact, hiyo ni reality.
Ni fact.
Yeah, well, yeah, hiyo si udaku.
Okay, ni udaku ya fact. Unajua fact lazima ikuwe na ka kicheko kidogo ka udaku fulani. Unajua udaku ni kitu ingine. Watu ndio wanaibebanga vibati kwenda kusengenya. Hatujasengenya, but tulikuwa tunachapa tu udaku ile ina good way. Ile at least kila mtu tusikie mawazo ya Nyarawasi, mawazo ya Nyarchief, mawazo yangu ya kama Valerie, take zetu, unaelewa? That's why naita udaku. So today hii ndio mwisho wetu, lakini tutapatana tena every Saturday. Utupate TikTok, hiyo yenye alikuwa anasema, na utupate Facebook, YouTube, kila mahali ni Hera. I love you, but before, wacha tusikie parting shot ya warembo wetu. Leo tunaanza na Nyarawasi, atuambie parting shot yake. Nyarawasi, tuambie ni nini unaweza ambia nini mafans? Unaweza ambia nini wenye wako pale nje wenye wanapitia relationship?
Mimi acha niongee, acha niongee.
Yes.
Mapenzi ni laana. Unaelewa? Hiyo kitu kama unataka kuingia, usiingie na akili yote. Ingia na akili nusu, akili ingine tafuta nayo pesa. Usichukue akili yote uweke kwa mapenzi, utakufa vibaya. Yeah, otherwise msubscribe on YouTube, HERA Podcast, on TikTok tuko pale. Then pia hatuna watu.
What do you mean hatuna watu? Yeah.
Hatuna watu.
Sasa una watu na unakata wanaume wa TikTok.
TikTok nayo sitaki jameni, lakini hatuna watu. Muone vile mnatufanya. Yeah.
Okay, wacha tusikize Nyarichief atuambie parting shot yake.
Oh.
We, hebu ambia nini watu wenye wako nje hii about mapenzi, wenye wana struggle na hiyo mapenzi.
Ya kwanza, hakuna true love nowadays kwa hii nini yetu. Kwa hii enzi yetu hakuna true love. Alafu namba 2, usiingie kwa mapenzi na akili yote. Kuwa na mguu moja na ukuwe na backup. And then number 3, hakuna mapenzi bila pesa. Nice time. Bye.
Hiyo ni kali, ni kali, ni kali. Guys, we love you so much. Tupatane next Saturday kwa Hera Podcast. We love you. Bye bye.